Mambo nini Chemical?
Fresh, niambie.
Uko poa?
Niko poa.
Kuna kitu kabla ya kufanya interview hii umekifanya na kimenishangaza sana, sikutegemea kutoka kwako. Umeimba nyimbo ya Jibebe. Ni msanii ambaye unamkubali Diamond au
Hey, Jibebe ni tuachane tu na Mondi mwenye. Jibebe ni ngoma kali. Kila sehemu naisi inapigwa na fanini. Unajua saa nyingine sikio linakuwa linaimba ngoma ambayo kila muda naisikia. Naisikia sehemu nyingi. Kwa hiyo na mimi nikisikia muda mrefu na mimi napenda kuimba imba, nikikaa naimba imba. Inawezekana ungeendelea kuchukua hiyo behind the scene, ungesikia mangoma mengine kibao tunaimba. Kwa hiyo of course ni ngoma kali Jibebe.
hujawahi kuishi labda kufanya kazi naye?
Of course, kwa nini siwish ni is a star, kwani usiwish kufanya naye ngoma? Kwa hiyo naamini ukifanya naye ngoma lazima iende, kwa sababu of course is, hata kama hataki kuadmit ni msanii mkubwa. Kwa hiyo kwa nini sitaki kufanya naye ngoma?
Na lebo WCB, sasa hivi wewe uko hauna lebo. Hujawahi kutamani kwenda na wakakumanage?
Mimi nataka nifanye mpaka anione, aniite. Kwa hiyo bado naendelea kufanya. Yaani sitaki ni like okay Mondi naomba ni manage no, lakini nataka juhudi zangu azione kwamba okay kuna binti anaitwa Chemical anajitahidi, hebu ngoja nimuite. Pale ndo nitaona kweli mimi nimefanya kazi.
Okay, turudi katika swala la wanawake. Unajua ukizungumzia rapa wa kike ni wachache. Hivi kama leo nimepata nafasi ya kuzungumza na wewe na nataka kusikia kutoka kwako, shida ni nini mpaka wanakuwa wachache kuliko huko kwenye upande wa wanaume?
Kusema kweli muziki wa hip hop ni mgumu. Na especially kwa dada, kwa sababu wadada wengi, kwa mfano mimi kuna wadada wengi sana wanatumia ngoma Chemical ambao hawajatoka bado. Lakini wengi ukiwasikia unasikia either anafanya kama mimi, yani unasikia kabisa huyu anafanya kama wewe, yani ndio maana wachache pia walikuwa wanatoka mwanzo unaona ya wachache wengi walikuwa wanatoka mwanzo unaona kidogo labda wengi kwa kipindi kile cha mwanzo walikuwa wanatoka unakuta wote ni Nicki Minaj, unaona. Kwa hiyo kusema kweli labda wanakosa ubunifu, lakini pia mashairi yao, ngoja kuna kitu wadada wanakosea hasa na rap. Mashairi yao mengi ambao ni underground labda hajatoka anataka kutoka, unakuta mashairi yake mengi mpaka kwenye content yake imekaa kiume, sijui unaelewa. Mimi naweza nikawa na image ya kiume, lakini content yangu ukinisikiliza nyimbo yangu ilivyo au msikii mwanaume. Sijui nikwambieje, yani kuna utofauti kidogo kati ya image na kitu ambacho na deliver. Umeona? Lakini pia ukiachana na hizo kuna changamoto nyingine. Hip hop bado muziki unaonekana kama uuni, especially kwa dada na nini, lakini changamoto nyingi, wadada tuna changamoto nyingi. Kuna changamoto mara za mapenzi, za kutongozwa, kuna changamoto mara sijui wazazi, kuna changamoto za jamii, kuna changamoto nyingi ambazo tunafanya mara yani ukiachana tu na hip hop, hata kwa upande wa wadada wanaoimba kwa wachache Tanzania, ukitaja wadada wanaoimba ni wachache sana. Huwezi ukataja nikakwambia nitajie wadada 10 wanaoimba, hawafiki kabisa, wale ambao wanafanya vizuri hawafiki. Maana yake generally wadada tuko wachache kwa sababu tunakumbana na changamoto nyingi ambazo zinatufanya tusiendelee, na sisi wadada ni watu ambao tunakata tamaa kiurahisi, tofauti na mwanaume akiamua kufanya kitu atakifanya. Wadada wengi tunakuwa tuna ile moyo wa kurudi nyuma kwamba hapa nimeshindwa, ngoja nirudi nyuma, ngoja niache hivi. Kwa maana yake ni I mean watu wanaozunguka inabidi wa support watu ambao wako chini wao, kama wao wa uplift, lakini wa support na media wa support, ndio tuende tufike. Kwa hiyo tuendelee kuisupport Tilalila. Imetoka ina kama siku kadhaa, kwa hiyo tuendelee kuisupport, lakini na video tayari ishatoka. Nenda kwenye bio yangu wa Instagram natumia chemical_tz, utakuta link ambayo itakupeleka moja kwa moja kuitazama. Lakini pia nenda YouTube natumia Chemical TZ, I mean Chemical Official, subscribe, acha comment yako, like na pia share.
Sema dude kali sana, kali sana.
Shukrani sana.
Chemical kazungumza mengi mengi ambayo ulikuwa unataka kuyafahamu kutoka kwake. Peter George ndio alikuwa anahusika na mchongo huu na nyuma ya kamera ni Amos Crispy.
Moto hauzimi. Moto hauzimi. Kiti bora cha kufaidi mechi kali za ligi mbalimbali ni hicho ulichokalia. Fuatilia msimu mpya wa soka 2018-2019 live ndani ya DStv.
Moto hauzimi. Kama sio DStv, potezea.
It's in there again. The overhead over the bar.
Wewe kijana, wewe ni kibaka.
Nilikuwa nanyapia tu habari za Hapana mzee.
Wewe ni kibaka. Obe, kamata.
Chabu za nini wakati Vodacom inakuletea simu janja kali za Itel Gado na Tecnofire kwa bei ya jioni. Pata GB za bure kufidia gharama zako na ufurahie mtandao super. Yajayo yanafurahisha. Uko tayari? Vodacom.
Ambaye amekosa nafasi lakini amekidhi vigezo na akawa hana uhakika wa kujithibitishia nafasi yake ya ndani ya nchi, milango ya udahili vyuo vikuu vya nje ipo kuanzia mwezi wa 7, mwezi wa 8 wanafunzi wameanza kuingia, mwezi wa 9 wote huu wanafunzi wataendelea kuingia, mwezi wa 10 wanafunzi wataendelea kuingia vyuo vikuu, mwezi wa 11 kwa nchi kama China, Ukraine, Urusi na baadhi ya nchi zingine wanafunzi wataendelea kuingia kwa kozi za afya, kwa kozi za engineer, kozi za biashara na kozi za arts za aina zote. Tutawasaidia kuanzia aina gani ya chuo kwa gharama affordable. Tutafanya prosesi zako za visa, tutahakikisha tunakuondoa kwa wakati, tutakupokea nje, tutakurejista chuoni na tuta make sure tunakumonitor.
Global Education Link, the agency of overseas education.
Karibu chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam na chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ANE mkwaju 029. Wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa mwaka wa masomo 2018-2019 katika kozi zifuatazo: IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree katika vyuo vikuu mbalimbali hapa nchini wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta na umeme. Ada zao ni nafuu na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0652835123 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.